Hapa ni kutokea kwa Zuchu pale. Sasa imetuchanganya kidogo. Of course nimeona mashabiki mnasema mbaya hii. Pale ukipita kwenye Instagram account ya Zuchu kuna mkono wa mtu aliyeshika bastola, lakini mtu huyu anajaribu kulenga shabaha usawa wa jua. Sasa kuna kitu ambacho pia Zuchu kakiandika pale imetuvuruga kidogo. Kwanza ni namna ambavyo ni kama pia hata wengine wanahisi anatamani kujiua na nini na mambo yameongewa mengi sana. Of course utasikiliza vizuri tukupitia hapa Hot Chamber, ila kwa sasa ni kujuze tu kwamba Hot Chamber tumetoa nafasi ya wewe kutuandikia kile ambacho uko nacho kupitia sehemu ya maoni. Ni comment down click hapo, then twende sawa tu kupitia haya yote ambayo yanajiri kutokea hapa mjini town, au vipi bwana? Kwa sisi tulikuahidi as usual, na hivi ndivyo tunavyotekeleza kile ambacho kitatufikia mapema, basi wewe utakipata mapema zaidi. Kwenye jumbe za watu wengi wanashangazwa na tabia hizi za Zuchu ambazo amekuwa akiendelea nazo siku za hivi karibuni. Sometimes ni mara chache sana utaona akifurahi leo, kesho akiwa bored, na amekuwa ni mtu wa kushare vitendo vinavyoashiria kwamba hayuko poa, hayuko sawa kutokana na maybe moja mbili tatu ambazo zinakuwa zinaendelea kwenye maisha yake. Nikiwa naona hivi nakumbuka sauti na comment nyingi za mashabiki wengi tu walioandika zamani hapo kwamba ajipange kisaikolojia, cause mwanaume ambaye anakwenda kudate naye ni jamaa ambaye ana matukio mpaka matukio tena. Yaani kwa maana ya Diamond Platnumz si mwanaume ambaye anafaa kudate na mwanamke ambaye ana magonjwa kama pressure, visukari, hivyo tu, yani magonjwa fulani ambayo yanaweza kukufanya ukadata ghafla ukawa hauko sawa. So Platnumz hafai kudate na wanawake wa aina hiyo kwa sababu ni jamaa ambaye leo atakupa furaha, kesho atakutia stress. Leo ni furaha, kesho stress. Wiki hii ni furaha, wiki ijayo ni stress. Sasa inasadikika kama Zuchu kuna nyakati ambazo amekuwa akizipitia, though aliahidi pia kuwa hana noma, anamfahamu mwanayetu Simba la Masimba. Kwenye moja kati ya ngoma walioimba pamoja, mle ndani kuna vesi ambazo walituchamba sana. Kuna sehemu nafikiri Zuchu anasema, wengine wanasema eti wewe ni kicheche. Na kuna sehemu anasema ni kweli, ila ninyi anawahusu nini? Kwa hivyo kuna baadhi ya vitu ambazo si tunatazama tu, na mimi nikasema cause mashabiki mshaongea kwenu, basi msizungumze tena, mwacheni liwalo na liwe kama alivyotaka. Tumesikia pia mambo mengi ambayo yanaendelea kwa upande wa Zuchu ukijumlisha na matukio yaliyotokea mwaka jana. Moja kati ya tukio baya ni lile tulilojuzwa kwamba alikwenda nyumbani kwa Diamond na kuvunja vunja vitu vya thamani pale ndani kwa Simba, na baadaye akaambiwa alipe kama milioni 60 hivi za kibongo, kwa maana alivunja vitu vingi pale nyumbani kwa Simba, kuanzia TV, vyombo na vitu vingine vingi sana. Haya ni mahasira tu ya mahusiano. Leo kupitia kwenye Instagram account ya Zuchu ameshare picha ya mtu aliyeshika bastola na akiwa analenga usawa wa jua na ameandika nimechoka. Sijui unanielewa. Hii ni ishara mbaya. Sasa kwa wataalamu wa kutafsiri picha, mawazo ya watu na mtu anavyokuwa ana imagine na vitu vingine, wengi wanasema ni kama I wish hata angemuua mtu, na mtu mwenyewe maybe ni Diamond Platnumz. Mapenzi yako hivyo. Unaweza tu kusikia kesho Zuchu kamdunga kisu bwana Simba na usishangae kwa sababu ya stress za mapenzi na vitu kama hivyo hapo. Lakini pia yeye mwenyewe kujimaliza ama kujiondoa duniani kama hatakuwa na watu ambao watakuwa wakimshauri kipi ni kipi na lipi ni lipi la kufanya. Kwa hivyo ni vitu vya kawaida kwenye maisha. I don't know ni kitu gani ambacho kimemkuta Zuchu, lakini mimi na wewe tuendelee kusubiri zaidi kwa sababu bado siku zipo na tunaamini yapo ambayo atakuja kutueleza kile ambacho kinaendelea kwenye maisha yake. Mimi na enjoy kina manoma kuona unaitazama Hot Chamber kama tulivyokubaliana. Mwaka tumeuanza pamoja, hii hapa ni 2024 na hivi ndivyo tunavyokwenda. Tuko na speed ya 4G as usual, as we told you. Hivi ndivyo tunavyokwenda. Nimekujuza, unaweza kushare na mimi kile ambacho uko nacho kupitia sehemu ya maoni hapo down, imeandikwa comment, click bandogo, then twende sawa. Tunaambie binamu, mie na enjoy kuitazama Hot Chamber kutokea press hapa na ile pale, itakuwa imesound poa ile kinoma.
Noma. Let me sign out media hapa, then I will be back soon.